Nayo tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imewasilisha kesi mahakamani katika kaunti ya Nyeri. Inataka umiliki wa sehemu ya shamba la makao rasmi ya kamishna wa eneo la kati kurejeshwa kwa serikali. Aidha, tume hiyo inadai kuwa sehemu ya ardhi hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 50 ilinyakuliwa na kuuzwa kwa shirika la kanisa eneo hilo. Kesi hiyo inaanza kusikizwa hivi leo, na sasa tuelekee mahakamani huko Nyeri tuweze kusikiza yanayojiri zaidi. Martin Munene yuko huko anafuatilia kwa karibu. Martin.
Naam, asante sana Nimrod, na kama unavyosema ni kuwa kuna kesi ambayo iko mahakamani hii leo, na niseme kwamba kesi hii tayari ilikuwa imeanza, lakini jaji ambaye ni Justice James Olola akasema kwamba watu waweze kurejea baada ya dakika 30 ili kuwapa nafasi wale wote ambao wanahusika kwa kesi hii nafasi ya kuweza kuwa tayari kuweza ndio maana ndio kesi hii iweze kuendelea. Hii ni kesi ambayo ni kesi ya inayoangazia swala la umiliki wa kipande kimoja cha ardhi ambacho hakiko mbali sana na hapa ambapo tulipo. Inasemekana kuwa katika mwaka wa 1996 kipande hiki cha ardhi kiliweza kunyakuliwa na kikaweza kuuzwa kwa shirika la National Church Council of Kenya ama NCCK. Na hivi sasa tume hii ya EACC inajaribu kuweza kurejesha kipande kile kwa serikali. Na niseme kwamba ni moja tu kati ya kesi ambazo ziko mbele ya mahakama. Tume hii ya EACC imeweza kusema kwamba hapo awali kuwa katika kaunti hii ya Nyeri zaidi ya vipande 50 vya ardhi ambavyo vinamilikiwa na serikali vimeweza kunyakuliwa, na wanasema kuwa ni karibu takriban ama mashamba hayo yote yakijumuishwa ni takriban shilingi bilioni 1, na hivyo basi tume hii kupitia mahakama inajaribu kuweza kupata baadhi ya vipande hivi. Pia niseme kwamba hapo awali katika mahakama tumeweza kusikia kwamba kulikuwa na majaribio ya kuweza kuleta pande hizi mbili pamoja nje ya mahakama, lakini suala hilo halikuweza kukamilika nje ya mahakama, hivyo basi likarejeshwa hapa, na ndio maana basi hii leo kuna kesi hii. Sasa baada ya dakika chache tutaweza kurejea pale tuweze kusikia mahakama itaweza kuelezwa vipi. Lakini kati ya yale ambayo tumeweza kusikia hivi sasa ni kwamba kando na the National Church Council of Kenya NCCK, pia kuna watu ambao pia wameshtakiwa pamoja, ikiwemo ni aliyekuwa kamishna wa ardhi Bwana Wilson Gachanja, na pia tumeweza kuona pia kuna kampuni ambayo ni Kaitui Enterprises Limited. Inasemekana kuwa yule ambaye alikuwa kamishna wakati ule mwaka 1996 aliweza kunyakua shamba lile kupitia kampuni yake na hapo baadaye akaweza kuuzia shirika hili la kanisa. Na hivyo basi sasa kesi hii itakapokamilika basi tutaweza kujua ni nani ana haki na ni nani ambaye alifanya makosa, lakini kwa sasa tunangojea tu tuweze kurejea katika mahakama hii tuweze kuelezewa zaidi. Kazi kwako Nimrod kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.